Ndugu wajumbe, ifuatayo ni taarifa ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Jumla ya mapato yetu kwa msimu huu ni bilioni 17.8, lakini pia jumla ya matumizi kwa msimu huu ni bilioni 17.3. Hivyo tumeweza kubakiwa na kiasi cha milioni 581. Ndugu wajumbe, mapato haya yamechangiwa na vyanzo mbalimbali kama ifuatavyo. Udhamini umetuletea jumla ya shilingi bilioni 8.1. Lakini pia mapato ya milangoni yametuletea jumla ya shilingi bilioni 2.0. Ada za wanachama ni shilingi milioni 939. Lakini pia zawadi za ushindi bilioni 1.1. Mauzo ya wachezaji milioni 200. Kama mnavyojua tumeweza kumuuza Fei Toto. Faida iliyotokana na jezi ni shilingi milioni 337 milioni. Mapato mengine ni shilingi milioni 150. Lakini pia tumeweza kupata mikopo kwa jumla ya shilingi bilioni 4.8. Hivyo kama nilivyosema hapo awali, tumeweza kuingiza takriban jumla ya mapato bilioni 17.8 kwa msimu huu. Lakini pia hakuna mapato yasiyokuwa na matumizi. Matumizi tumekuwa tukigharamia matumizi mbalimbali ikiwemo mishahara ambayo kwa msimu huu tumeweza kugharamia zaidi ya bilioni 5.4. Lakini pia tumekuwa na ada za usajili wa wachezaji ambazo tumeweza kulipa bilioni 2.4. Tumeweza pia kutoa motisha za wachezaji na benchi la ufundi ambazo ni zaidi ya 2.8 bilioni. Lakini pia tulikuwa na gharama za kambi milioni 460 pekee. Gharama za chakula na malazi ya hoteli ni jumla ya bilioni 1.1. Gharama za maandalizi ya mechi bilioni 1.4. Gharama za usafiri bilioni 1.6. Tumekuwa na gharama nyingi sana kutokana na hizi mechi za kimataifa. Kodi ya nyumba za wachezaji na benchi la ufundi milioni 290. Gharama za matibabu milioni 102. Ada za leseni na usajili wa wachezaji wa kigeni tumeweza kulipa milioni 50,540,000. Gharama za kuvunja mikataba milioni 233. Lakini pia tumekuwa na gharama za sherehe za ubingwa ambazo zimetugharimu milioni 171. Faini na tozo mbalimbali milioni 31.6. Gharama za mikutano milioni 95.
Malipo ya kodi ya TRA milioni 250. Gharama za kuendesha ofisi milioni 82.9. Gharama za ukarabati na matengenezo milioni 24.8. Manunuzi ya mali na samani milioni 87.4. Malipo ya madeni ya wachezaji na makocha milioni 39.2. Malipo ya madeni ya watoa huduma milioni 30.3. Marejesho ya mikopo milioni 38.0 pamoja na gharama za kifedha ambazo ni milioni 120. Jumla tumeweza kulipa bilioni 17.3 na kubakiwa na kiasi cha milioni 581. Hizi ndo, ndugu wajumbe, hizi ndo hesabu ambazo zilizokuwa katika msimu huu. Kwa kweli gharama ilikuwa ni nyingi kutokana na hizi mechi za kimataifa, hivyo ili upate mafanikio lazima utumie pesa nyingi kidogo. Ndugu wajumbe, pia tumeweza kutengeneza budget ya msimu ujao kutokana na mafanikio haya tuliyopata msimu huu. Kwa maana hiyo na msimu ujao tunatarajia kupata mafanikio zaidi na zaidi. Kwa hivyo katika makadirio yetu matumizi pekee ya budget yatafika mpaka bilioni 20.8. Lakini vyanzo vya mapato bado tuko nyuma kidogo. Tumeweza kukadiria jumla ya mapato bilioni 14.8. Tutakuwa na mapungufu kidogo kama ya 6 bilioni. Kwa hivyo nimwombe ndugu Rais pamoja na wajumbe wote tusaidiane katika hili ili kuweza kufanikisha na kufanikisha malengo yawe makubwa zaidi kuliko msimu huu. Ndugu wajumbe, kwa taarifa kidogo ya ukaguzi wa hesabu, idara ya fedha imeweza kuwasilisha hesabu zote kwa mkaguzi wetu. Kwa hiyo taratibu zinaendelea na ukaguzi utaendelea kufanyika mwaka huu. Asante.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.